Online TV.
Na kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita, sisi tunatoa shukrani zetu za dhati sana. Inawezekana kamishna hapa alikuwa ananiambia ndo kodi hizo. Sisi tunashukuru hata kama ni kodi, lakini tumeona matokeo. Tuna majengo. Kwa wale ambao walikuja Mwananyamala muda mrefu, mtaona tuna majengo. Tuna jengo la ICU kwa sasa na tuna jengo la dharura, tuna dialysis pia tunafanya hapa. Kwa hiyo jengo letu la dharura lilijengwa kwa serikali hii ya awamu ya sita ya Mama Samia. Tulipata jengo la dharura na jengo la ICU. Pamoja na kwamba tulipata jengo, tulipata na vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo katika maeneo hayo. Kwa hiyo hii ilitusaidia kupunguza wale wagonjwa wa rufaa tuliokuwa tunapeleka sana Muhimbili na Moi. Lakini pia tuna mashine za dialysis. Sisi tunazo mashine za dialysis 10 na tuna wagonjwa ambao wanaendelea kuja hapa kufanya dialysis kila siku. Kama tunavyojua magonjwa ambayo yasio ya kuambukiza kwa sasa ndio yako yanaongoza sana, na hata ukiangalia wale wagonjwa wanaofanya dialysis, ukiangalia asilimia kubwa ni wagonjwa wa kisukari complication, ni wagonjwa wa pressure wana complication. Lakini sasa tuna dawa za kienyeji pia. Huko mtaani tuna dawa sana, na dawa za kienyeji zinaharibu figo. Hao ndio wagonjwa wetu ambao kila siku wanakuja wanapata huduma hapa. Lakini sisi tunashukuru kwamba wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, wote tunaweza kwenda nao pamoja. Kwa hiyo kwa kutumia serikali hii ya awamu ya sita sisi tunashukuru sana. Lakini sio hivyo tu, hii serikali ya awamu ya sita imetuongezea wataalamu. Pamoja na kwamba tuna jengo la dharura, tuna ICU, tuna dialysis. Wakati huo hata wataalamu walikuwa hawapo. Lakini kupitia sponsor ya Mama Samia kwa sasa tuna madaktari bingwa wa kutosha katika sehemu hizi, lakini sio bingwa tu, hata mabingwa bobezi tunao. Kwa hiyo hata wale wanaoenda kufanya dialysis kule private, sisi hata daktari wa figo tunaye hapa. Kwa hiyo tuna daktari wa figo, tuna kliniki za wagonjwa wa figo, wanafuatiliwa kwa ukaribu sana na wagonjwa wanapona. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati sana sana sana. Ndio ni kodi zetu, lakini tumeona matokeo yake.
Anaitwa Dr. Mohamed Musa Mang'una, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue fursa hii, ndugu kamishna mkuu wa TRA, kwanza kutoa shukrani zetu kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akifanya mapinduzi makubwa ya uwekezaji katika sekta ya afya katika Tanzania, hususan mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na tunaomba kwa dhati ya moyo kabisa utufikishie salamu hizi kwake kwamba tunaona kazi kubwa moyo alionao kwa wananchi katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka, na kama tunavyofahamu mtu akishakuwa na afya njema basi ndio ataweza kufanya kazi, na akifanya kazi basi kodi nayo itapatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili. Tunakushukuru pia wewe kwa kuja kudhihirisha umma wa Tanzania namna ambavyo kodi yao inafanya kazi. Tunafahamu mikoa iko mingi Tanzania, lakini Dar es Salaam kwa leo imechaguliwa kuwa ni sehemu ya kuwakilisha Tanzania mzima. Sisi tunakushukuru sana kwa hili, na kubwa kwetu tuahidi tu kwako kwamba vifaa hivi ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenye matatizo ya afya tutavitumia vizuri, tutavitunza na kuhakikisha kwamba vinakaa muda mrefu ili Watanzania wengi waweze kufaidika navyo.
Na za kusafisha damu pamoja na kupunguza gharama na usumbufu wa wagonjwa kusafiri kwenda hospitali nyingine kutafuta huduma hiyo. Kamishna Mkuu, kwa ujumla vifaa hivi vitachangia ubora na ufanisi wa huduma za afya na kupunguza changamoto za upungufu wa vifaa katika hospitali pamoja na huduma za afya kwa ujumla wake. Msaada huu ni mchango muhimu katika juhudi za serikali za kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, salama na zinazowafikia kwa urahisi.
Wakati tunawashukuru, naomba pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa alioufanya.
Sisi tumepewa kazi ya kusimamia sheria za kodi na kukusanya kodi. Kazi ya kodi ziko nyingi, lakini kubwa ziko mbili. Moja ni kukusanya mapato kwa ajili ya kujenga miundombinu na huduma za jamii. Hii ni kazi ya kwanza ambayo tumeifanya vizuri. Lakini nyingine ni watu wengi hawaielewi sana. Kazi ya kodi ni redistribution of income. Redistribution of income ni kuchukua kwa walionacho in form of tax na kukileta kwa watu ambao hawana. Leo hapa ni kazi kubwa ya redistribution of income. Kuna watu wanalipa kodi wakubwa sana, kwa mwezi anaweza akalipa hata bilioni 2, lakini hahitaji huduma hii. Anaweza akaenda akapata huduma kwenye first class hospitals. Lakini kwa sababu kodi kazi yake ni kuleta balance katika jamii, tutachukua kwake tunakileta Mwananyamala, kinawahudumia Watanzania wote wa kawaida. Hiyo kazi mojawapo ya kodi. Sasa kuja kwetu hapa ni kuthibitisha kwamba kodi za Tanzania zinatumika kwa maslahi ya Watanzania. ICU iliyojengwa, emergency iliyojengwa, waliokuwepo mwaka 73 hapakuwa hivi. Yote haya ni matumizi sahihi ya kodi na ni commitment ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kodi zinazokusanywa zinarudi kwa Watanzania na zinarudi kwa njia nyingi ikiwepo kuimarisha huduma za afya. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa accountability ya matumizi ya kodi. Naomba tumpongeze sana. Sasa hili maana yake nini? Hili maana yake ni kuendelea kuhamasisha watu wanaostahili kisheria kulipa kodi waendelee kulipa kodi kwa hiari. Walipe kodi ili huduma ziboreshwe zaidi. Huduma zinaboreshwa kwa kinachokusanywa, wakilipa zaidi zitaboreshwa zaidi. Mganga mkuu alikuwa ananiambia hapa anatamani Temeke iwe na mazingira kama haya. Akiniambia vile, manake amenipa message kakusanye zaidi ili zirudi zikaboreshe na Temeke. Nchi yetu ni kubwa sana, huwezi kuanza yote kwa pamoja. Sasa na mimi nakwambia nyie na wengine tusaidiane kuhamasisha watu wasikwepe kodi. Tusaidiane kuhamasisha watu walipe kodi kwa hiari. Wakifanya hivyo, huduma za hospitali zitaimarika nchi nzima na sio Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.